Iko tofauti. Naamini katika hapa huwezi kufanya biashara kama hakuna mwingiliano wa watu. Hata ungekuwa na majengo ya kila aina. Sasa hapa sioni mpango wa muda mfupi, mpango wa muda wa kati, mpango wa muda mrefu. Mmeandika tu yako 10. Nionyeshe plani yenu kwamba hili tunalipa deadline muda fulani litakuwa limekamilika. Hamna. Kwa nini? Hatuwezi kwenda hivyo. Mimi nasema nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lazima tupate majibu ya masoko haya afanye kazi. Na waachia hilo. Wananchi wameomba kwamba mnaweza mkaleta hapa watu wakashusha bidhaa wakalangulia hapa hapa, lina gharama gani? Hao wanashindwa kuleta kwa sababu moja, hamjasimamia swala la mabasi au daladala kuja hapa. Mimi kama mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani, DC simamia, LATRA waite, na mimi naagiza, nataka ndani ya wiki moja nitakuja, nataka kukuta daladala hapa. Ndugu zangu wana soko, niwahakikishie, nimekuja hapa. Serikali haiwezi kuwekeza fedha nyingi hapa alafu tukabaki na gofu. Najua namna mnavyoumia. Mlichukua vizimba kwa furaha, mkakopa, lakini sasa hali ni tofauti. Mimi nimeletwa hapa na Mama Samia Suluhu, lazima nimwakilishe vizuri. Matarajio yake kwa wafanyabiashara na Watanzania lazima yatimie. Tunapogawa vizimba wakati mwingine tunajipa sisi wenyewe watumishi wa serikali. Mnajipa nyie kwanza, mkitarajia kwamba watu watakuja kupapalikia soko alafu mwanze kuwapangisha. Biashara inaposhindikana nayo ndo tunabaki kwamba visingizio soko halina watu, kwa sababu sisi tulishavipata mapema. DC hilo nalo lifuatilie. Hakiki wale watu walioko katika masoko haya yote, je, ni wananchi wenyewe au ni ndugu zetu sisi, au tulichukua kwa tamaa ili tuje tupangishe? Unapoamua kushughulika na changamoto nyingine, lazima ufanye maamuzi magumu. Soko hili liwe na hadhi ya kushushiwa mzigo wa jumla, halina shusheni. Mmenisikia watendaji? Hapa tukishushiwa baada ya kwenda stereo, si tukapokelea mzigo hapa, ni itakuwa sahihi, itasaidia. Fanyeni hivyo, simamieni DC. Kama ni swala la daladala zinaleta mgomo au hazijaelezwa na mamlaka husika kwamba mshushe watu, tunataka washushe watu hapa, na mengine na mengine na mengine. Lengo letu soko hili lifanye kazi. Tumieni kila aina ya ujuzi na maarifa na ubunifu wowote ule, soko lifanye kazi.